Angalia namna ambavyo amemnyima
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chako pendwa cha Azam FC TV hapa Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Upande wa pili umekwenda na upande mwingine umeenda katika njia na guu la kushoto. Zima golikipa bora kwamba alifanyiwa
Frank ndiye ametoa pasi.
Ambao ni wanane toka 2018 kukutana kwa timu zote mbili hizi, na Azam FC wakiwa vinara kwa kushinda michezo 6, sare michezo 2 na magoli ambayo yamefungwa ni 21 katika michezo ambayo imekutana mpaka hivi sasa toka 2000.
Leo tunakuletea mchezo wetu wa kwanza wa NBC Premier League msimu 2024-2025 ambao ulipigwa tarehe 28 ya mwezi wa 8 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Na huu ni mchezo wa 9, tusubiri tuone kama wataweza kupata ushindi wao wa kwanza JKT Tanzania. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa Meja General Isamuhyo, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, mchezo wa kwanza kwao Azam FC kama ilivyo pia mchezo wa kwanza kwao JKT Tanzania. Anajaribu kupita nao huku lakini anaambiwa amecheza foul. Nasr Sadu Juma Ndemla weka mpira moja nane huko sasa, anakaa vizuri. Yani Kelitombo Bangala, Jibril Sila, Homodi Nasr Sadun jaribu kuchopu mpira lakini kwa cheza mpira mmoja mrefu huku. Hey, Ismail Aziz Kada mpira wake unakwenda nje. David Bryson, Maka Edward kapoteza boli. Homod Nasor Saduni weka mpira moja mrefu mno kwa Jibril Sila, lakini amewahi. Jibril Lusajo Lukaga Mwaikenda, mpira wake unakwenda nje, goal kick. Cross ambayo ilikuwa imewekwa na Najim Benjamin Magulu kwenda kusukuma ile dhahiri wa shahiri. Nasor Sadun mpira wake mrefu, Dennis anakwenda kukamata mlinda mlango Mohamed Mustafa, wametoa boko mpira nao. Saduni anashikwa kwa George Amani Wawa kwenda kumshika dhahiri wa shahiri Nasor Sadun Homod. Nasor Sadun Homod ajaribu kumiliki boli. David Bryson David, Najib Benjamin Magulu kapoteza mali. Jibril Sila, Faisal Sila anajaribu kuingia nao ndani. Faisal offside. Wekwa mpira moja mrefu na Dennis, mlinda mlango wapo katika zoni yao. Hehe, kwenda kucheza foul katika eneo lake akiwa anajiamini. Akafika Mohamed Bakar Mohamed, Edson Gerson Mtalemwa Katanga, kamata mlinda mlango Mohamed Mustafa Mohamed, jaribu kucheza tena Jibril Chilambo alikwenda kuchezewa hivyo katika kuwania boli na Nathan Chilambo akaenda kaa vizuri. Benjamin Najib Magulu, Kada Seda Messi Juma Ndemla, 1-2 tena Kada, Kada kamata mlinda mlango Faisal amefika huku Lusajo Elukaga Mwaikenda, It Selemani Ali weka cross moja ndani, unacheza huku lakini Faisal Salum Abdallah fanya kazi kubwa kuweka cross hii Selemani, na aliunganisha vizuri Faisal Salum Abdallah. Hatimaye dakika 45 za mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League zinamalizika katika uwanja wa Meja General Isamuhyo. Nasor Sadun Omud, Nasor Sadun jaribu kupambana Faisal Salum Abdallah, Jibril Sila kwenda kukamata mlinda mlango Idi Nado jaribu kuitupa tena ndani, unagongwa kichwa, mpira unakwenda nje. Nafasi yake David Bryson David, wanakuja vijana wa Ahmad Ali, Ismail Azizi Kada, David Bryson weka cross moja ndani, sasa anacheza goalkeeper
Kwa Azam FC. Apeleka jezi namba 29 Nasoro Saaduni.
anaingia Jane Yane Kelitombo Bangala amesao kapita nayo Mwaikenda Lusajo katika nafasi nzuri sasa, Sila Jibril kashindwa kuwahi ule mpira. Jibril Sila Faisal Akaminko sasa. Haya, wanafanya nini? Anauchopa ule mpira, nafasi tena huku. Oh! Kwa upande wa Azam FC, Cheickna Amadou Diakite, Jibril Sila anakwenda nje.
Mabadiliko kwa Azam FC.
Maka Edward Mwakalukwa anajaribu kusogea sasa, ameanza vyema na Said Hamisi Juma Ndemla, pasi kwa Ilanfya. Ilanfya bado, Ilanfya! Akaminko James kaupoteza ule mpira, wanakuja nao. Haya, Ilanfya, Ilanfya kaitengeneza ile, ajaribu kuweka mpira moja ndani sasa, nafasi unagongwa kichwa huku, filimbi imekwisha lia. Frank Tiese na Yoro Diaby kwenda kuchukua nafasi ya Yannick Bangala, Yoro Mamadou Diaby. Ilanfya, Ndemla tena, Chilambo, Gamba Matiko, Said Hamisi Juma Ndemla, Said Hamisi Juma, Said Hamisi. Kigoma cha Azam Football Club supporters wako hapa na wao muda wote. Chilambo, Faisal kaubutua mpira ule, Faisal, mpira umekwenda nje. Gamba Matiku, Gamba kaikataa, mpira umetoka nje. Jaribu kucheza mpira unaondosha kwenye hatari ya Akaminko sasa. Joane Blanco kama shambulizi la kujibu hivi kwa Azam FC, weka katika njia tena Frank Tiese, kaitua mbali mno. Haya, inachezwa kaupeleka, ajaribu kupita nao sasa. Faisal Salum Abdallah, Faisal inaweka katika njia, lakini anakaa vizuri, anaondosha mpira kwenye hatari. JKT Akaminko, Akaminko kona. Hey! Hiyo ni foul dhahir wa shahir wa Cheickna Diakite. Chilambo jaribu kunyonyoa mpira ndani, wamekuwa rahisi kwao. Chilambo tena kaweka katika njia Yoro Janet Chilambo anagongwa kichwa, lakini kaa vizuri anacheza, anajaribu kupita nao tena. Bitegeko, Azam wamecharuka. Jane Blanco, Blanco kwenda kubabatiza ule mpira. Hatimaye dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League zinamalizika katika mchezo huu.
Sisi kama wachezaji hatujaridhishwa na matokeo, lakini tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu. Leo haikuwa bahati, pointi moja tumepata, moja imerudi TFF na moja wamechukua wenzetu JKT. Tunawaambia mashabiki waendelee kutupa sapoti, tutafanya vizuri. Haya ni maneno ya Lusajo Mwaikenda, kapteni, akizungumza mara baada ya mchezo kumalizika.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza huo mchezo salama, kwani tulikuwepo na siku mbaya sana kama mchezaji au kama viongozi wa benchi la ufundi. Tulikuwepo na siku ambazo ilibidi tujiinue wenyewe kama inavyokuwaga siku zote ili kuwafurahisha washabiki wa Azam FC. Ukilinganisha na matokeo tuliyotoka na Rwanda sio mazuri. Tumetoka katika mashindano ya kimataifa, hatua za awali sio nzuri kwetu na sio nzuri kwa wanaAzamu wote. Tumewadisappoint mashabiki zetu. Tumejiinua, tumekuja kupambania timu yetu kama ilivyo ada kupata point tatu, lakini sio riziki.
Jaribu kucheza mpira unaondosha kwenye hatari ya Akaminko sasa.
Tumetoka bila bila, tumetoshana, tumechukua pointi moja, pointi moja tumeiacha timeenda TFF, pointi moja tumempa JKT.
Jean Blanco kama shambulizi la kujibu hivi kwa Azam FC, weka katika njia tena Frank Tiese, kaitua mbali mno.
Si haba, sio mwanzo mbaya ukilinganisha kwa championship.
Haya, inachezwa kaupeleka.
Ungekuwepo kwenye labda cup ingekuwepo ni ngumu sana, tungeenda mpaka tuta. Ina maana championship mtu anaweza kusuluhu mechi ya kwanza na akaja kuwa bingwa.
Hii ilikuwa ni miongoni mwa nafasi nzuri mno kwa Azam FC.
Kwa hiyo inahitaji kuwa vizuri kiakili ili kuweza kurudi mechi ya pili vizuri.
Mashabiki wengi hawajaumia na matokeo, kwamba matokeo wanajua inaweza ukashinda ukapoteza, lakini namna timu ilivyocheza ndio imewauma sana.
Sawa, kapita nayo Mwaikenda Sadio katika nafasi nzuri sasa.
Dakika nyingi za mchezo hamkucheza kama mnatafuta ushindi, yani mlicheza muda mpira uishe tu.
Sila Jibril kashindwa kuwahi ule mpira.
Nini kilikuwa kwenu? Hawajaridhika na hilo.
Jibril Sila Faisal
Ni kweli tujacheza vizuri, na ukizingatia kama mechi 2-3 za nyuma, kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nimeona kuna kitu kinaongezeka, kwa maana kuna maingizo mapya kwenye timu yetu, tunajaribu kuadapt nao na wao wanajaribu kushika vile vitu tunavyopewa na walimu.
Akaminko sasa. Haya, wanafanya nini? Anauchopa ule mpira, nafasi tena huko.
Kwa hiyo tumepungukiwa na wachezaji ambao waliokuwepo msimu uliopita, waliokuwepo wanafanya vizuri sana, na waliokuja nao ni wachezaji wazuri naamini, ila tuwape muda na sisi kama tuliokuwepo msimu uliopita tutajaribu kushirikiana nao ili kuirudisha timu yetu katika hali ya msimu uliopita.
Frank Tiese na Yoro Diaby kwenda kuchukua nafasi ya Yannick Bangala. Yoro Mamadou Diaby kaa vizuri, anacheza, anajaribu kupita nao tena.
Ukizungumzia maingizo mapya, kikosi kilichoanza kilikuwa na mtu mmoja tu mpya.
Bitegeko,
Wote mlikuwa msimu uliopita. Tulitegemea sasa kwa sababu nyinyi mnajuana, hali ilikuwa tofauti.
Azamu wamecharuka. Jane Blanco kwenda kubabatiza ule mpira.
Tuliweza kupush kadri ya uwezo wetu, nini ukizingatia tumeingia na plani za mwalimu wetu Youssouph Dabo, tumeingia na plani ambazo tulizokuwa tunazifanyia kazi mazoezini. Naamini tuwapongeze JKT kwa first half nzuri, kwani kipindi cha pili naamini tulikuwa vizuri sana dakika 15 za mwisho. Tunarudi tena katika uwanja wa mazoezi ili kujiandaa na mchezo ujao ili tuweze kurudi vizuri.
Mchezo ulivyoisha, mlibaki uwanjani muda mrefu sana, mmekusanyana, mnaongea. Nini mlikuwa mnajadili pale?
Ni vitu tu vya kukumbushana kama wachezaji ambao tunakuwaga tunakumbushana kila siku, na hususan mechi imeisha hatujapata matokeo tuliyotarajia, ilibidi tukumbushane kwamba hii sio cup, ni championship. Kuna timu zina through mechi ya kwanza na zinakuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tusikatike tamaa, tuendelee kupokea vile tunavyopewa na walimu wetu ili tuweze kurudi bora katika mechi ya pili.
Asante sana.
Shukrani sana.
Tumepata nafasi ya kufunga lakini hatujazitumia. Ligi ina michezo mingi, hata tukishinda ubingwa hauna maana. Hatujapoteza mchezo kwenye ligi nzima. Unaweza kupoteza mchezo na bado ukapata ubingwa kwa sababu mechi ni nyingi. Mchezaji akianza kulalamika mchezo mmoja wa kupoteza, tunakuwa hatupo kwenye nafasi nzuri, kwa sababu kwenye mpira na kwenye maisha kiujumla unahitaji kupambana. Hayo ni maneno ya kocha Youssouph Dabo mara baada ya mchezo kumalizika.
Lack efficiency offensively because we had some situation to score. We didn't score. It's the football. You cannot win all games.
Mpira moja kichwa kwa mlinda mlango Dennis Richard.
Even if you finish champion, you cannot win all games. So if, like I said, some
Faisal kauchukua mpira ule Faisal, mpira umekwenda nje.
players, if we start to cry after just one game, we are not in the good place because in the football, in the life in general, you need to fight, don't give up. We have some days to continue to improve the team, especially offensively, because in this part of our team, we have some new players, and they need to find the good way to help the team.
Na Amadou Diakite Jibril Sila anakwenda Frank Tiese Yoro Diaby Tiese Demba tena
Today, I tried to change a little bit our organization with one striker. Okay, it wasn't our football because our game project, we played with two number 10, two number 9 sometime, and today we played with one striker because we try to help them to adapt.
Jane Blanco poteza ule mpira kirahisi. Jaribio la Seidamu Chama Demba
Even we change some our football. Normally with a project, you need maybe to continue in the same way, but to help them, maybe we need to change a little bit.
Gamba Matiku kaikataa mpira umetoka nje.
And we need to continue in this way to continue to help them.
Mohamed Mustafa Mohamed.
Maybe before the second game, we can find the good solution for them.
Katika harakati za kuendelea na ujenzi wa Azam Complex, tuna projekti yetu ya kujenga viwanja zaidi ya vinne, viwili vikubwa na viwili vidogo vya mazoezi. Katika projekti hii tumeanza na kiwanja kimoja cha mazoezi. Huyu ni meneja wa viwanja vya Azam Complex akifunguka zaidi.
Ya uwanja ambao tumeanza maboresho wa kwanza ambao ni huu hapa. Tumeanza na zoezi la kwanza la kuondoa udongo wote uliokuwepo hapa na kubakia na level hii iliyosimama, ambako katika level hii iliyosimama tunategemea kuweka udongo ambao unatoka nje. Tukishamaliza zoezi la kwanza hilo, tutatandika mabomba ya umwagiliziaji ambako uwanja mzima unaweza ukawa na sprinkler 30 za umwagiliaji. Kama mnavyoona hapo, hii hatua ya kwanza ndio tunaendelea nayo. Tukishamaliza hatua ya kwanza ya uwanja huu ambao utakuwa uwanja wa kisasa, tunafuata hatua ya pili, utakuwa uwanja huo hapo ambako tunategemea kutandaza mabomba chini ambayo yatakuwa na umwagiliziaji wa kisasa, sprinkler kutoka chini. Utawasha sprinkler zitatoka chini kwenda juu kumwagilia maji na mbolea.
Katika hatua nyingine, tulipata wasaa wa kuongea na wataalamu wanaojenga viwanja hivi, wanazungumziaje kuhusiana na ujenzi huo?
Kwa majina naitwa Steven Peter Leo, mhandisi wa umwagiliaji kutoka Bagamoyo Sugar Limited. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuendeleza project yetu, project ya utengenezaji wa viwanja vya mazoezi kwa ajili ya Azam FC. Project ina viwanja vinne, viwili vikubwa, viwanja vya kawaida kama ilivyo Mkapa Stadium, na viwanja vingine vidogo viwili. Kwa jumla vinakuwa viwanja vinne. Kwenye mradi huu nimekuwa na position mbili tofauti. Ya kwanza ni project engineer ambayo ndo niko nayo sasa hivi. Ya kwanza ni design engineer ambayo nilianza nayo awali kabisa wakati wa kuanza designing ya mradi, na sasa tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu. Hizi ni hatua za awali kwenye execution ya mradi, na tayari tulianza na kutoa top layer ya uwanja, na hatua ya pili tulionayo sasa hivi ambayo inaonekana mbele yetu ni excavation kwa ajili ya kutoa top layer ya udongo kwa ajili ya kuleta material mengine ambayo ni material sahihi kwa ajili ya utengenezaji wa viwanja. Tuna red soil ambayo italetwa kwa ajili ya kufanya backfilling hapa. Baada ya hapo tutakuwa tuna black soil, udongo kwa ajili ya kupandia, tutauleta nao pia baada ya kumaliza zoezi hili hapa, na awamu ya mwisho itakuwa ni upandaji. Kwenye eneo ambalo ni muhimu zoezi mama kwenye mradi huu, ili majani ambayo tutakayopanda yaweze ku survive, tunahitaji kuwa na umwagiliaji. Na kwa bahati nzuri katika design yetu tulikubaliana pamoja na management kwamba mradi wetu utakuwa na system ya umwagiliaji ambayo itakuwa automated, na pia tutatumia pop-up sprinkler kwenye mradi huu kwenye viwanja vyote vinne. Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kwa sasa tunaanza na kiwanja hichi kimoja, baadaye tutaendelea na viwanja vingine vitatu.
Kwa majina naitwa Mr. Pes, ni Chief Surveyor wa Bagamoyo Sugar Company, ikiwa chini ya Azam. Kwa leo tupo katika viwanja vya Complex, Azam Complex Chamazi. Tupo kwa ajili ya project ambayo inahusisha utengenezaji wa kiwanja. Katika kiwanja ambacho kinahitaji kuwa na pitch ambayo ina uwezo wa kufanyia mazoezi mbalimbali ya mpira. Basi katika hali halisi ambayo tumekuwa nayo, tunahitaji kutengeneza uwanja ambao utakuwa unatosha, portable kwa wachezaji, ili tuweze wachezaji wafanye mchakato mzima wa kufanya mazoezi yao. Sasa kuna viwanja vya kisasa ambavyo vinatumia utaalamu mbalimbali kama irrigation system ambayo tutatumia sprinkler, zile sprinkler ambazo zitakuwa zinatoka chini kuleta maji juu. Sasa hatua ya awali, kama mimi chief surveyor wa Bagamoyo Sugar, tupo katika matengenezo haya ya uwanja. Tumeanza na hatua mbalimbali ambazo zinahitaji uwanja uweze kukamilika. Kuna hatua moja mpaka ya mwisho. Sasa katika utaratibu wa kwanza kuna construction excavation ambazo zinahitajika zifanyike. Kwa mfano kama hapa sasa hivi mnavyoona, hatua ya kwanza tujue kwamba kutoa top layer.
Top layer ina maana kwamba kile kitu ambacho kilichokuwa juu ya eneo lile ambalo mnataka kufanyia kazi. Kwa mfano kama hapa, hiki kiwanja kilikuwa kinatumika mara ya kwanza, lakini tunahitaji kukitengeneza upya. Sasa kuna hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ambayo inatakiwa tuifanye, kuondoa yale material ambayo yaliyokuwepo ili tuingize material mengine ambayo tunasema kwamba kitaalamu cut and filling. Sasa kwa sasa tumeanza cutting. First things ambayo tumefanya, jambo la kwanza ambalo tumelifanya ni kutoa. Tumeamua kutoa top layer ya yale majani yaliyokuwepo, tumeyatoa, ikabaki sehemu ya udongo ambayo pia tunatakiwa tuitoe kwa kipimo maalum. Kwa mfano kama hapo mnavyoona, tumeangalia kwamba tunataka tutengeneze kiwanja cha namna gani, tunataka kutengeneza kiwanja ambacho kinafikia ukubwa gani, level gani. Kama hapa eneo ambalo tunaifanyia kazi ni eneo ambalo lina marefu ya mita 120 kwa mita 30 mapana. Kwa hiyo first things, kitu cha kwanza ambacho tumeamua kukiona, tumeamua kutoa hii top layer kwa sentimita 35 kutoka top level ya eneo, yani namaanisha ile eneo la mwisho la kuweza kufanya pichi yetu ikamilike. Kwa hiyo tumeamua sasa tufanye cutting ya kutoka top level hadi bottom level ambayo tutakuja kufanya filling. Sasa hii cutting tunafanya cutting ya sentimita 35.
Pia meneja wa viwanja hivi anatuonesha maeneo mbalimbali yaliyopo ndani ya eneo la Azam Complex, akitushirikisha jinsi ambavyo viwanja vitakavyokuwa.
Eneo letu hili unaloliona hapa ndilo eneo letu tutakalojenga hosteli, hosteli ya kisasa ambayo itajengwa hapa. Hosteli hii tunategemea kuwa ya ghorofa 4, ambako hosteli ya awali tutaacha timu za vijana, ambako kule hosteli ya awali kukopo na timu ya wakubwa na ya vijana. Sasa wakubwa tahamia huku, kule tabakia under 20, under 17 na under 12 ambazo zitabaki kule. Hosteli hii itakuwa ni ya kisasa ambayo itakuwa na michezo mingi, PlayStation, burudani nyingine ndogo ndogo za wachezaji hapo itakapokamilika. Hapa ndiko eneo ambalo tutajenga viwanja vidogo vya wachezaji sita sita katika eneo hili hapa, ambako vitakuwa viwanja vya kisasa vya nyasi asili katika mradi wetu huu unaoendelea hapa Azam Complex.
Na mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.